Uhali gani ndugu mtazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibu sana katika kipindi chako pendwa cha Jitambue. Kipindi hiki huwajia kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa. Kipindi hiki huletwa kwenu nami mtangazaji wenu Nasra Matola. Jamani, leo kidogo mtakuwa mimi peke yangu, mwenzangu Danema ana udhuru. Kwa hiyo naomba tushare wote mpaka mwisho wa kipindi hiki. Kipindi chetu cha leo kinazungumzia kuna baadhi ya watu wanapenda sana starehe kuliko kujali familia. Hivi utakuta mtu yuko makini kweli, anajitambua kweli, yani anaendekeza starehe kuliko kujali familia yake. Utamkuta mama, baba kaenda kazini kamwachia kiela kidogo, yeye ile hela badala apige mahesabu ya chakula, yeye anachukua ile hela anaenda kukaa nayo baa, watoto wanawashindisha na njaa. Kweli jamani, mnajitambua ndugu zanguni? Starehe inakujaga baada ya kula. Watoto nyumbani washakula, wameshiba, yani starehe ipo tu. Sio uchukue kiela hicho hicho chakula ukaenda kufanya starehe. Na sio wanawake tu, utakuta hata mababa wengine. Utamkuta mbaba anatoka nyumbani kaacha yani hela ya kununua dagaa tu. Yeye sasa pale baa anakwenda kukaa. Atakapo hapo baa starehe atazofanya, hizo bia atazonunua, atanunulia watu bia, naye anataka ufahari pale, anaendeleza starehe kuliko kujali familia. Kwa kweli jamani, inatakiwa tujitambue. Familia ni kitu muhimu sana. Yaani kwanza utapokuwa unajali familia yako, hata baraka utakuwa unapata, riziki utapata. Lakini wewe unajali starehe, unaacha familia yako. Ujue hata Mwenyezi Mungu atakupunguzia riziki, kwa sababu riziki hutokana na kwamba unavoelea familia yako. Unajua kila mtoto ana riziki yake, au mke ana riziki yake, wageni wanakuja pale nyumbani wana riziki yao. Sasa anakuja mgeni, wewe tena yule mama, kwa sababu umemwachia 200 tu, mama wa watu wanahangaika na hapa kama umeshakuja wageni, si unafanyaje? Wewe sasa, wewe baba ndo kwanza uko kwenye baa huko unafanya unachokitaka wewe, unaagiza mipombe kibao, yani starehe unazozifanya pale, yani kwamba leo watu wasema da, huyu mtu huyu inaelekea kwake kaacha vizuri sana. Kumbe wewe kule nyumbani kuna ugali na bamia. Kweli wewe unafanya starehe kweli? Starehe gani unazoziendekeza starehe kuliko familia yako? Kwanza angalia familia, starehe baadaye. Starehe itakuja tu baada ya kupata. Kwanza huwezi kufanya starehe ukiwa wewe bado una aso. Utakuta mtu mwingine ndo kwanza ana aso, lakini akishapata 10,000 tu, yani huyo mtu ashikiki. Baa watamjua yeye, akifika pale baa hizo fujo zake mara dakika mbili kile 10,000 chenye kimeisha, anabaki cha maana hakuna. Kwa sababu atapofika pale baa, mpe yule, mpe yule, mpe yule, kila chenye 10,000 mkwangu wala kimeisha. Anabaki na dua. Mwisho wa picha watu kama upata tahadhari za kwamba kwa sababu watu washakuzoea wewe unajifanya bosi bosi, ukifika pale bosi nichukue, na wewe kukataa uweze, sababu bosi umeshajiendekeza starehe, unapenda starehe, mpe mpe. Kumbe wewe kwa sababu ushakunywa mipombe yako, hujui mfukoni una shilingi ngapi. Unavoagiza unaagiza, mwisho wa picha unakuja kudaiwa hela pale mfukoni hauna hata 100. Tunawaona watu kama hao. Yaani mtu anamwagizia mtu kitu, mwisho wa picha yeye anaingia kona, anamkimbia. Sasa ile kumkimbia kwamba anapenda, yani kutokana huyu mtu anaendekeza starehe. Kwa hiyo pale kukataa kusema wewe mimi hela sina, nilikuwa na hii 1000 tu, anaona aibu kwa sababu yeye sababu kashajifanya yeye mtu wa matumizi. Usijifanye wewe una kitu wakati hauna kitu. Kwanza la muhimu sana, angalia familia yako, hudumia familia yako. Sio sifa kwenye starehe, sifa kuijali familia yako. Ukiwa umejali familia yako, watu watakusifia tu, dai yule baba anapenda kweli watoto zake. Ona mke wake anavyopendeza. Lakini hamna mkeo nyumbani ana kikanga hicho kimepauka. Yaani si kanunua simu mwaka juzi. Hicho hicho anashinda nacho, akitaka kwenda misibani kakivaa hicho hicho. Wewe unamwaga hela baa. Kweli wewe baba unajitambua kweli wewe? Yaani mimi nasema wababa wengi hamjitambui. Maana tusiseme wa mama tu kusema kwamba wanaachiwa hela wanaenda kwenye starehe. Tena afadhali hata mama. Mama kweli naye baadhi ya mama wengine wapo anapewa ana 10,000 yake, Atanunulia watoto ugali na dagaa ili mradi tu jioni akakae baa. Mara sasa hivi wanawake kwenye mabando mnaongoza. Utakuta wanawake kwenye baa wamekaa wamezungusha meza huyo, wamezungusha meza, wamejaza vinywaji pale. Utasema jamani, wa mama wanafanya kazi wapi? Kumbe hiyo hela ya kula unapewa na waume zao, hela ya matumizi, wao wanaacha kuwalisha watoto vizuri, wanaenda kufanya starehe. Jamani, kweli mnajitambua? Hivi wewe mama, kama wewe kweli ungelelewa hivyo mpaka hapo ulipofikia, ungefika, ungekaa hapo baa? Wewe ukiona mpaka mama anatoka anaenda kukaa baa, ujue huyo mama hajitambui. Kwa sababu mama anajitambua. Kwanza unatakiwa ujitenge muda wa starehe na muda wa kuangalia watoto. Wewe muda wote unaenda unakaa baa tu, watoto utaangalia saa ngapi? Unajua kuna baadhi ya watu tena hata ile nyumbani ile, yani hawana muhimu napo. Anaweza akikaa saa 10 yani saa 10 anaomba jua lichwe haraka. Ikifika saa 12 yeye kashaoga, kashabalizi, kashavaa, yuko baa. Hajui watoto wanalala saa ngapi, hajui watoto wanakula nini usiku. Wewe una mwisho wa picha sasa utakuta watoto sasa wanaenda katika makundi mabovu kutokana na nini? Walezi hamna. Mnaangalia sana starehe kupita kuangalia familia. Inatakiwa kwanza uiangalie familia yako. Lakini wewe mama kama mama umezaa kweli kwa uchungu. Wewe unamwacha mtoto kalala ndani, wewe unaenda baa. Huku nyumba zenyewe hizi za umeme umeleta hitilafu mle ndani. Mtoto akifa utalia, utakuja unacheka, ndio unarudi kule tena unakuta tukio la ajabu ajabu. Ndani nyumba zetu tunatumia chumba kimoja, gesi humo humo ndani. Wewe umwacha watoto kama watoto. Mtoto kaichezea gesi imezipuka mle ndani. Kwa sababu mtoto kama mtoto hawezi kujua chochote, hawezi yaani kila kitu anaona cha kuchezea tu, anaona kama mama anafanya hivi, ngoja nijaribu. Kajaribu ndani kumelipuka. Wewe upo eti kwenye starehe kwenye baa. Umeenda kwenye matatizo sawa, nilikuwa kwenye tatizo. Lakini eti upo kwenye starehe, hivi kweli wewe unajitambua we mama? Mimi nachosema wanawake wenzangu, tujitambue, tuwapunguze starehe, na nyinyi kina baba muache starehe kwanza, mujali familia. Sio unaendekeza sana starehe unaiacha familia yako. Yaani muhimu sana familia, watoto ndio watakusaidia kesho na kesho kutwa. Sio hiyo starehe yako unaendekeza, unafanya starehe, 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 starehe zina kiwango chake. Ushafikia umri wewe wa kukaa chini, watoto wale umewanyanyasa, wamekuona wakati unawanyanyasa. Inafikia hatua sasa umri ushaenda. Hauwezi kushika kijiko wala kikombe. Na wale watoto na wao wakianza kukaa kwenye starehe, sababu sio mkono starehe usiokuwa unafanya. Na wao wakienda kwenye starehe wakikuacha, utaambia sina lazima nyinyi. Unafikiri lazima kama hiyo itawapata? Lazima kama hiyo haiwapati. Tena utakuta baba huyo asiyojitambua, watoto wanapata tabu hadi mavazi. Watoto utakuta nguo mpaka zimechanika chanika, yani nguo yeye kule baa anatumia hela nyingi, lakini watoto hilo vazi alovaa mtoto ukimuona, ukimkuta na babake, yani kwanza haoni hata, haoni wewe baba kweli ujitambue. Uone hata aibu unapotoka kazini vile ndio umekuja umelewa mwenyewe unayumba, mtoto anakukimbilia, kama ndo wa kiume kaptula limetoboka toboka, kama wewe wa kike kazi gauni nakwambia mkanda umo, wewe uone hata aibu. Lakini kweli baba hajitambui. Utakuta mama wa watu wanashindwa hata sabuni, nguo watoto wamevaa chafu chafu chafu, lakini yeye yule baba, yani yeye anadili na kwenye mabaa tu, anadili kwenye starehe. Utamkuta yeye anafanya starehe zake. Anapofanya starehe, yani hata wewe utajisikia huruma. Hivi unauliza huyu baba hizi hela zote anazotumia inakuwaje? Lakini sasa kaangalia hiyo familia yake. Kwa kweli wa baba jamani, mjitambue, na mama mjitambue. Yani kwa ujumla wazazi tujitambue. Iwezekani kwamba wewe unaendekeza starehe unaacha familia yako. Huyu mtu utakuta kwamba hata wazazi wake utakuta kijijini kwao sasa huko. Yaani kijijini kwao yale mama yake ana maisha magumu magumu magumu. Anapiga simu, bwana huku kuna ndugu yako anaumwa au baba yako anaumwa. Huyu baba yaani hajitambui, yeye anaona bora kukaa na marafiki, kulewa, yani kufanya starehe zote. Akumbuki yule baba ndio yule mama yake ndio aliyemzaa. Mama yule ndio alipata tabu kamzaa, kamlea, mpaka kamsomesha, mpaka hapo alipofikia, mpaka hizo senti anazozipata bila wale wazazi yeye asingefanya nini? Asingepata. Lakini yeye hathamini hata kidogo.
Yaani kwanza akipiga akiona simu ya ndio hii simu imepigwa kutoka kwa wazazi wake, ndio yupo kwenye starehe zake. Yaani mtu kama huyo asijitambua, alipokuwa kwanza hajitambui, anaishika simu anaiangalia hata anaika tena chini, hadi wenzio waliokaa naye anamuuliza, "Ah, mbona upokee simu? Ah, achana nao wananisumbua." Hivyo kwani unajitambua, unajibu hadi wenzio pale kwamba marafiki zako unamuona unamwambia mama yako au baba yako anakusumbua. Angekusumbua wewe, yeye jinsi ulivyomsumbua wewe toka mtoto mpaka umefikia makamu hayo, ungejua jinsi ulivyomsumbua, usingejibu kwamba mzazi wako anakusumbua. Usingeendekeza starehe bila kumthamini mzazi wako. Yaani mzazi ndio kila kitu. Yaani mzazi kapata tabu sana. Tena umemsumbua sana. Yaani wewe tena mtu kama huyo usikose kaanza kusumbua toka mimba. Toka mimba, yaani na sababu mtu asijitambua anaelekea toka yuko yai anasumbua hivyo. Kwa sababu toka utoto umesumbua wakati uko mdogo, ukianza kulia ubembelezeki. Mama watu kapata tabu, kapata shida na ndo na baba yako, yani na mtu na mumeo amepata tabu kukulea kishida huko kijijini, kimatatizo, shule yani wamepata tabu kujibanabana upate elimu. Wewe unapata elimu, unapata hela, unaona bora kwenda kufanya starehe. Wewe kweli unajitambua kweli? Unaacha hata kujali wazazi wako. Wale wazazi wako yani wanakupigia simu, wewe unasema, unaambia marafiki eti achana nao, ananisumbua tu. Anakusumbua. Kweli unajitambua kweli? Mzazi wako mwambie anakusumbua. Kwa kweli ndugu zanguni, tujitambue. Yaani tuangalie kwanza familia. Familia sio watoto tu, familia baba na mama pia ndio familia yako. Ujue kwamba bila baba bila mama wewe usingekuja duniani. Sio kwamba wewe tena uko mjini unafanya starehe ukadharau wazazi wako. Jamani, hilo sio jambo zuri. Inatakiwa tujitambue.